Naomba nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji, wakati ninaendelea na somo langu la hakuna mvivu aliyefanikiwa, na ninalileta somo hili ili angalau tuweze kubadilisha mitazamo yetu ya namna ya kuishi na namna ya kuenenda. Ni wazi kabisa uvivu umewafikisha watu sehemu mbaya, na uvivu huu unaozungumza ni katika nyanja zote, kiroho na kimwili. Sasa tuanze na Mfalme Suleimani katika kitabu cha Mithali 24. Yeye anasema, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Uvivu umepelekea uhitaji wakati wote. Hakuna mvivu ambaye si muhitaji, awe ni wa kiroho awe ni wa kimwili. Mvivu lazima awe na uhitaji, na wakati wote mvivu anaelekea kwenye utumwa. Na ndio maana Suleimani aliona ya kwamba mvivu atalipishwa kodi, lakini mkono uwezao kutawala ni mkono wa mwenye bidii kiroho na kimwili. Na Biblia inasema wazi, sisi ni watawala, na ili uwe mtawala unahitaji bidii, maana pasipokuwa na bidii huwezi kuwa mtawala katika eneo lilopo, huwezi kuwa mtawala katika ulimwengu wa roho, huwezi kuwa mtawala kwenye nguvu za giza zinazozunguka kwenye eneo lako. Suleiman anasema mvivu atalipishwa kodi. Uvivu wa watu wengi kwenye maombi, uvivu wa watu wengi kwenye kumtumikia Mungu, uvivu wa watu wengi kwenye ibada umewafanya wawe watumwa wa kiroho, wawe watumwa wa watu ambao wanaonyesha kuwa wana bidii. Na ili uondokane na utumwa huu, unahitaji kuonyesha bidii kwa Mungu wako katika nyanja zote, kiroho na kimwili. Na mafanikio ya mtu wa kweli yanapatikana kwa sababu ya juhudi alionayo, bidii alionayo. Tunaposema huyu ni daktari bingwa, ubingwa wake unazaliwa na ile bidii ya kile alichokitafuta. Tunaposema huyu ni mkulima bora, ubora wa ukulima wake unategemea na ile bidii aliyoifanya. Tukimwona kwamba ni mtumishi mwenye nguvu, basi nyuma ya utumishi wake iko bidii inayosukuma ile huduma yake. Hivyo mpenzi, ninakuomba ubadilishe mtazamo wako, badilisha mtazamo wako wa kuishi katika maisha ya kiroho, ili uweke bidii ya kumtafuta Mungu, na kwenye bidii Mungu atakutana na wewe. Unaposoma kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 17, Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Nini ambacho tunatakiwa kujifunza hapa? Tunatakiwa kujifunza kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, mwenye tabia moja na wewe. Kama ni kuchoka, Eliya alikuwa anachoka. Kama ni kuzidiwa na mambo, Eliya alikuwa anazidiwa na mambo. Kama ni misukosuko, Eliya naye alikuwa anaipata kama unavyopata wewe. Kama ni vikwazo, Eliya alikumbana navyo kama unavyopata wewe. Lakini vyote hivi havikumzuia asiwe na bidii kwa Mungu wake. Alipoonyesha bidii kwa Mungu wake, Mungu alijibu maombi ya Eliya kwa kuzuia mvua kwa miaka hii 3 na miezi 6. Ukionyesha bidii kwa Mungu, lazima Mungu anao majibu ya maisha yako, analo jibu sahihi kwenye maisha hayo. Eliya alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Kumbuka, Eliya alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Hakuwa ni mtu mwingine, hakuwa malaika, alikuwa ni mwanadamu. Lakini kwa ile bidii yake ya maombi, aliomba mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na nusu. Unaposoma mstari wa 18 chini, anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ili matunda yatokee katika maisha yako, inahitajika bidii. Matunda katika maisha ya kiroho inahitajika bidii.
Matunda kwenye maisha ya kawaida inahitajika bidii. Kama hautakuwa na bidii, usitegemee kuzalisha chochote. Eliya akaomba tena, akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha. Hakuomba tu kwa ulegevu, aliomba kwa bidii. Hivyo bidii ilisababisha mvua isinyeshe, na bidii ya maombi pia ilisababisha mvua inyeshe. Bidii yako ina uwezo wa kusababisha jambo kwenye maisha. Kumbuka, bidii yako ina uwezo wa kusababisha jambo kwenye maisha. Hakuna mvivu atakayefanikiwa. Hakuna mvivu anayeivisha kitu. Hakuna mvivu anayeleta matunda. Hayupo. Ukiwa mvivu, usitegemee kuwa na matunda katika maisha yako ya kiroho. Kumbuka, hutakuwa na matunda hata siku moja. Ninakuomba mpenzi, hebu badilisha mtazamo. Jua ya kwamba Mungu hakukuita ili uwe mvivu, alikuita uwe mtu mwenye bidii. Katika kazi yake uwe na bidii, katika ibada uwe na bidii, katika maombi uwe na bidii, katika kumtumikia Mungu uwe na bidii. Biblia haijaishia hapo. Suleimani anasema kwenye Mithali 6 mstari wa 6 mpaka wa 7, anasema ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake, upate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Chungu ni mdudu kama siafu tunaowaona. Anasema wavivu wanapaswa kumwendea chungu wakatafakari njia zake. Watafakari nini? Chungu wakati wa jua kali, yeye hukusanya chakula. Wakati wa mavuno hukusanya chakula. Wakati wa mvua inanyesha, chungu huwa anajifungia, anakula chakula alichokikusanya wakati wa jua kali na wakati wa mavuno. Hivyo wakati wa mavuno chungu ana bidii ya kukusanya chakula. Kazi yake ni kukusanya chakula ili kije kimfae wakati wa masika. Kwa hiyo hebu ona, anasema muendee chungu. Wewe mvivu, muendee chungu, kaangalie namna anavyofanya. Hana msimamizi, hana akida, hana kiongozi, lakini ana uwezo wa kufanya. Leo watu wengi wanataka wafanye mpaka viongozi wawepo, mpaka wasimamiwe, wasimamiwe kwenye maombi, wasimamiwe kwenye mikesha, wasimamiwe kwenye kila kazi, wasimamiwe kwenye kufunga, wasimamiwe kusoma neno la Mungu. Watu wanahitaji kusimamiwa ili waende. Mtu wa namna hiyo asitegemee kufanikiwa kiroho. Na kama ndivyo, hebu rudi kwa chungu, usitafakari njia zake. Yeye hana msimamizi, lakini anafanikisha mipango yake, anafanikisha kukusanya chakula na kinamfaa wakati wa tabu. Ili mambo yako yaende, mpenzi wangu, achana na uvivu. Rudi kwa Mungu wako, piga magoti, omba kwa bidii ili Mungu afanikishe mipango yako. Yeye ni mwaminifu na anakupenda. Ninakubariki kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nikiamini ya kwamba mtazamo wako utabadilika wa kusoma neno, mtazamo wako utabadilika wa kuomba, mtazamo wako utabadilika wa kuhudhuria ibada, na neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea kubadilika katika jina takatifu la Yesu aliye hai. Amina.